Baan uga xumahay. Waa arrin aad iyo aad u foolxun, waa arrin tiraanye iyo xanuun badan leh, waa arrin adduunka loo baahan yahay inay u soo toosaan. Muslim nacaybkiiba reer galbeedka oo dhan aad ugu faaftay, weliba siyaasiyiinta waaweyn oo madaxweynaha Maraykanka uu ka mid yahay ay afhayeen u noqdeen si ay u cambaareeyaan una hujuumaan maalin kastaba dadka islaamka ee dalkooda iyo dalalkooda ku nool. Marka waxaan codsanayaa in arrintaasi muslim nacaybka lala dagaalamo, in laga hortago siyaasiyiinta iyo dadka fikradahaasi wata. Dadkii hadda ku geeriyooda meeshana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii jannada Jannatulfardowse ka waraabiyo. Dadkii ay ka dhinteen oo Soomaali badan ay ku jirtayna samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo. Xafladdan maanta waxaan ku bixinay 3,500 oo arday oo 2,000 iyo xoogaa ay yihiin dugsiyada hoose, dugsiyada sare, 1,200-na ay yihiin jaamacadaha. Waxaan ku bixinay 27 milyan oo shilin oo aan ugu deeqnay ardada dadaashay, laakiinse waalidiintooda ay tabaalaysan yihiin amase aanay awoodi karaynin inay ka bixiyaan dugsiyada sare iyo jaamacadaha. Waxaa jira arday fara badan oon anigu mashaariic kaleeto amase jeebkayga mashruuc anigu aan sameeyey, sanduuq anigu aan sameeyey aan ka bixiyo oo aad u fara badan, oo jaamacadaha aan ka bixinno, dugsiyada sare aan ka bixinno, oo agoon iyo masaakiin u badan, oo agoon iyo masaakiin u badan oo aan ku taageerno sidii ay waxbarashadooda ay horey u sii wadan lahayn una dhammaysan lahaayeen. Waayo anigu waxaan ictiqaadsanahay waxbarashadu inay tahay saldhigga horumarka shakhsiga, horumarka ummadda iyo dalka. Qof aan waxban baran waxban kuma qaban karo. Qofka waxbartayna wax badan buu noloshiisa, nolosha qoyskiisa, dalkiisa iyo dadkiisa wax ka bedeli karaa, adduunkana wax ku soo kordhin karaa. Marka xafiiskaygu culays badan bay iska saareen sidii loo taageeri lahaa ardada dadaashay ee doonaysa inay waxbarashadooda hore u sii wado, laakiinse waalidiintooda aanay awoodi karayn. Ilaa 10 jid baa iminka u dhow in la dhammaystiro amase la dhammaystiray sanadkan gudihiisa. Tobankaasi waxaa ka mid ah Third Avenue oo Airbase Eastleigh ku taalloo, jid weyna oo Juja Road ka soo baxaya oo xaafadda dhexdeeda gelaya. Xaafaddaasi xaafad aad u liidatay ahayd oo wax ganacsi ah amase wax dhismo ah oo muhiima uusan ka jirin. Iminkana sare u soo kacaysaa, ganacsigeeda sare ayaa sare u soo kacaya, nolosha xaafaddaa sare u soo kacaysa, isgaadhsiintaa sare u soo kacaysa. Xaafaddan aan joognay ee Section 3 jidadkeedoo dhan waa la dhammaystiray. Hal jidoo iminka noo haray ma jiraan. 18, 19, jidka xaafadda Jogoo Road nagu xiray ee First Avenue waa la dhammaystiray. Jidkan halkan ka baxay xaafadaha kale gala waa la dhammaystiray. Jidad yaryar baa noo haray oo aan iminka u sii jeedsan doono sidii aan u dhammaystiri lahay. Kutana kwa sababu zinginezo, lakini leo tunakuja kusherekea watoto wetu ili tuweze kuhakikisha kwamba wanakwenda mbele katika maisha yao na wanapata fursa ya kuweza kujiendeleza. Yeah, but it's on and off. Is this the only Is this the only microphone you have?
Should I hold it for you because you are reading? Yeah,
I hope it works.
it will.
Kwa hivyo anawapa salamu kwanza. Jambo jingine ambalo ningesema ni kwamba tunasikitika kwamba safari hii tumechelewa kidogo, si kwa sababu ya constituency, lakini kwa sababu ya shughuli za serikali imechukua muda mrefu kuweza kuhakikisha kwamba cheki zote zimefika na kila mtu amesajiliwa inavyopaswa. Pia nataka kuwashukuru kwa kujitokeza kwa wingi katika kujisajili wakati wa mwanzo mwezi wa Desemba. Mliweza kujitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba mnapata fursa ya kupata bursaries. Kwanza kabisa ningeanza kwa kuwajulisha wanakamati wa CDF wa hapa Kamukunji. Tafadhali mje hapa mbele ili muweze kuonekana, wananchi wajue ni nani anawashughulikia kama hamwajui. Na pia nataka kuwajulisha kwamba Kamukunji ina sura ya Kenya.
Ukienda kwenye constituency nyinginezo, ukisoma jina la mbunge ukasoma pia members wa hiyo kamati, majina ni yale yale tu ya kabila lake au dini lake. We angalia tu majina yote ya hapa Nairobi na nchi nzima, utaona kwamba kila constituency majina ni ya kikabila. Lakini hapa Kamukunji utaona kwamba hawa watu watakapojitokeza kwamba kila Mkenya ambaye anaishi hapa Kamukunji ana nafasi katika kamati zetu mbalimbali, kama ni Uwezo, kama ni CDF, kama ni ya vijana na kadhalika. Tunahakikisha kwamba mje hapa karibu tafadhali. Hawa ndio viongozi wa CDF, na mnavyojua kwamba CDF ya Kamukunji inafanya kazi yake kwa uhuru. Mbunge hayupo pale akishughulikia kuhakikisha kwamba anapata yake au anapeleka kwao, wao ndio wanaamua. Mimi huingilia kati tu wakati ambapo naona kwamba pengine wanyonge wengine hawajashughulikiwa. Na hata sasa hivi kwa wale watakaopata, tafadhali tafuteni microphone na fanya kazi, otherwise tuachane na haifanyi
Tuendelee, wanashughulikia nyingine mheshimiwa.
sound system si nzuri. Kwa hivyo hapa mwenyekiti ni Dickens Okude, yupo Ali Alidon, yuko Kimani, Ann, Esther, Violet na Hamida.
Esther, Violet,
Wanatoka katika wodi zote tano za Kamukunji na wanawakilisha katika kazi za CDF. Kwa hivyo kama kuna dosari au tatizo, hawa ndio viongozi ambao tuko nao na ambao tutahakikisha watawashughulikia. Jambo jingine ambalo ningetaka kulizungumzia ni kuwaomba walimu pia, tafadhali mwende mkakae tu, hamna walimu wa shule zetu za sekondari na za primary ambao wako hapa, tafadhali pia mje hapa mbele tuwaone. Huyu mama ni education officer.
Ah, no, she is a teacher.
Where?
I'm not so sure.
Wa kwanza ambaye anasimama karibu na mimi ni Mwalimu Ng'ang'a. Yeye ndio mwalimu mkuu wa shule ya mwisho kabisa kubuniwa hapa Kamukunji, ni shule ya Zawadi, Zawadi Secondary School. Na tulianzisha Zawadi Secondary School kuwashughulikia watu wa Eastleigh South ambao hawakuwa na shule ya sekondari wakati ambapo nilichaguliwa kama mbunge, na niliahidi kwamba watapata shule ya sekondari, na sasa wana shule ya sekondari yao wenyewe. Sasa hivi hawa wana hii shule ya sekondari ina wanafunzi 290 ninavyoambiwa.
Niulizie.
Ni maendeleo makubwa kwa sababu tulianza na 0 2017, 2018 ikazidi, 2019, na ujenzi mnavyoona inaendelea na itamalizika na kukamilishwa. Pili, ningependa kusema kwamba hapa Eastleigh South pia tumejenga barabara zote, karibu zote. 18th Street imemalizika, 19th Street inayopita hapa imemalizika.
It is the distance, mheshimiwa. Ni distance ndio turudi nyuma kidogo. Tafadhali. Range ya nini?
Sawa sawa, teknolojia duni.
Wacha tubebe hii. Kuja unisaidie hapa Ashira.
Sorry,
Distance hiyo. Rudi nyuma tu tena.
Ala, mpaka tuanguke.
Hapo sawa. Iko sawa mweshi. Sasa unaweza ongea. The lady is the deputy headmistress of St. Teresa's Boys.
Okay.
She's my
Na hawa walimu unaona si wote, mbali na Mwalimu Ng'ang'a, pengine mngejieleza ni kina nani. Kuna mwalimu mkuu mpya wa Kamukunji Secondary School, kuna deputy principal wa St. Teresa Boys,
Principal.
Principal wa Our Lady of Mercy ambaye Girls Secondary School ambaye amejitahidi sana, Mama Ngwinyi, karibu sana na kukaribisha sana, na wewe umefanya kazi nzuri mpaka hiyo shule imekamilika unavyojua. Chini ya uangalizi wangu nafurahi kwamba umetimiza wajibu wako kama inavyopaswa. Asanteni sana.
Ningesema kwamba mwaka huu katika kipindi hiki cha sasa tunatoa, hizi microphone zenu zinadondoka. It is not going very well with this stand. Kumradhi. Hivi sasa leo tunatoa basari 3854. Shule za upili tunatoa wanafunzi 2642. Vyuo vikuu na college mbalimbali 1112. Jumla ya pesa za bursaries ambazo tunazitumia na tutatoa leo ni milioni 27 na 700 na 200, kumradhi. Hiyo ni kuhakikisha kwamba pesa zenu zinatumika vizuri, zinatumika kama ilivyopangwa kwa elimu, na bursaries ni sehemu kubwa. Nyinginezo ni ujenzi wa shule, madarasa mbalimbali na kadhalika. Na nikizungumzia maendeleo mengine ni kwamba barabara zetu pia zinaendelea. Kama unatoka East Air Base utajua kwamba Third Avenue sasa hivi iko karibu kukamilika, na hiyo barabara itafungua sehemu muhimu sana ya Eastleigh Air Base kwa maendeleo mbalimbali na